Well, remember, our big story at this particular hour is definitely that NYS scandal and the suspects who are being arraigned in court. Shortly, when the court case begins, we'll be heading there live for you. But of course, it will be very interesting to hear what Kenyans have to say about this particular scandal being not being just one among many that are currently being witnessed in the country. Our reporter Raquel Muigai now joins us live from Nyeri to speak to a number of Kenyans from that end and get their views. Raquel, good afternoon.
Good afternoon to you, Akisa. Very good afternoon here from Nyeri County. It occurs that these particular scandals that are being experienced in the country are not going on well with the Kenyans here. They say that they were able to cast their votes on August 8th, being able to hope for the best for this country and not what is being experienced at this point. Earlier on, from some of the conversations we've had with other residents, they say that they now pray that the justice will take its course, due course, given that here in the country you find that there are people who get arrested for stealing chicken or for stealing for petty offenses, and they get to spend their lives in prison. But for those that get to steal billions of Kenya's shillings, they just end up scot-free. But right now I'm joined by residents here in Nyeri County who are going to tell us what they feel about this particular scandals. Do they feel that more is being done? Do they expect that at least this time round there are people who are going to answer, to be answerable to the kind of heinous, probably crimes that they've committed? Thank you so much for joining us here on KTN. Tafadhali tueleze jina lako na tuambie kwanza, kuna hizi scandals ambazo zimetokea za NYS, mashamba, ikikuja story ya watu wa mahindi, kwako maoni yako ni gani kwanza?
Mimi naitwa ambao ni taxi driver hapa Nyeri. Maoni yangu ni wale wameiba warudishe pesa kwanza, kabla ya kufunguliwa mashtaka au kufungwa, warudishe pesa alafu wafungwe, lakini sio waangalie tu NYS, stima, mahindi, kila mahali iko na hiyo ufisadi. Ukienda ma colleges wanauza upepo, ukienda kwa shule pia wanauza. Ufisadi iko juu sana. Ni kama ile sijui tunahitaji ile ugonjwa mtu anajikuna kuna inaitwa na Kikuyu uhere, ndio inafanyika Kenya. Ufisadi iko kila mahali. Wakiangalia kwa NYS wachunguze kila company, makoleji yote ya serikali na mashule. Kwa hivyo ufisadi iko juu kabisa.
Kuna wale suspects ambao wameanza watakuwa wakifikishwa mahakamani leo hii, labda una matumaini gani kuwa hii kesi itakuja ifike hadi mwisho?
Tunataka serikali ifuatilie hiyo kesi yote. Kwanza wafungwe kabisa na pesa warudishe.
Asante sana. Tafadhali songa karibu pia tueleze jina lako na utueleze unahisi nini kuhusiana na hizi stories zote zinatokea za scandals na NYS, Mahindi, Forest, KFS. What do you think? And apparently also, what do you think the leaders should also do?
Okay, kwa majina naitwa Samuel Derito. Ningependelea sana kusema Rais President Uhuru Kenyatta ashike, yani aamuke sasa, aangamize hii ufisadi, kwa maana kila pahali ufisadi umejaa. Ukienda kwa barabara, ukienda kwa hiyo NYS, ukienda kwa power, ukienda hata kwa zile mashule tuliambiwa tusilipe, bado tunakuta tunalipa. Kwa hivyo lazima rais aamuke ili aweze kuangamiza hii ufisadi na ili mwananchi wa kawaida aweze kuendelea mbele na kusikia ako katika nchi uhuru. Alafu ukiangalia zile vile wanaroketi pesa, kama sasa hivi tunaona ikipimwa hapa na watu ya county, wakipima hii mashimo usikie ile pesa imeroketiwa hapo na ile kazi itafanywa, utashindwa ni nini wanafanya. Kwa hivyo sasa mwananchi wa kawaida ako na shida sana kwa kulipa kodi tu, lakini ile hakuna manufaa anapata kupitia ile kazi inafanywa. Sasa mwananchi wa kawaida ako kwa shida, kwa maana sasa hii ni nchi ya matajiri. Mimi naweza sema hakika hakika hii ni nchi ya matajiri, kwa maana hao ndio wanajisaidia, tuna pesa. Mwananchi wa kawaida akiiba kuku apelekwe pale kotini, anawekewa bodi ya 100,100. Lakini mwenye ameiba mamilioni ya pesa, unasikia amewekewa 50,000, anakuwa huru. Anaenda kutumia zile mamilioni ya pesa. Kwa hivyo hii ni nchi ya matajiri, lakini mwananchi hana jinsi ya kufanya. Anangoja Mungu tu.
Asante sana. Tafadhali njoo karibu pia utueleze jina lako na utueleze una matumaini kuwa hii kesi itakuja ifike mahali na wale ambao watakuwa wameshikwa ama kupatikana wana hatia watakuja kufungwa.
Mimi naitwa Madhenge, naishi hapa Nyeri. Mimi niko na matumaini kabisa, na nikiangalia rais naona amejikakamua kabisa. Mimi naona watafungwa. Lakini mimi maoni yangu akisikiza, mimi nataka wanyongwe. Hata si watu wahukumiwe. Mimi nataka wao wanyongwe ndio wengine waogope ufisadi ishe.
Na labda ukiangalia, ukirudi hapa Nyeri, unaangalia vile viongozi ambavyo labda wanapigana na ufisadi, unaona kama wamejitwika jukumu hilo la kufanya hivyo kwa vile inavyofaa?
Hapana, mimi na Nyeri naona kuna ufisadi mwingi sana. Naona wenye wanapigana na ufisadi huku Nyeri hakuna kitu wanafanya. Kusema ukweli, hata ukiangalia mahali unaona hakuna kazi inafanyika. Ukiona mabarabara nini, unasikia mambo mengine yanaendelea, ukifanya hesabu unaona hiyo ni uongo tu.
Haya, asante sana. Pia wewe njoo karibu pia utueleze jina lako na utueleze una maoni yako ni gani kuhusiana na ufisadi vile inavyoendelea, na labda pia utueleze unataka nini ifanyike sasa, kwani wengi wamekuwa wakiletwa tu mbele, majina yao yanatajwa, lakini hakuna kitu yoyote ambayo hakuna hatua inachukuliwa kwao.
Okay, kwa majina yangu naitwa Karoka. Kwa maoni yangu mi naona hii ufisadi ni kama drama ama video. Juu hakuna kitu tunatarajia nzuri itatokea pale. Juu saa hii hata wakishikwa wapelekwa pale kwa kotini, tunaona wanaashiriwa na board. Kutoka kwa board hatufuati hiyo tena, hiyo kesi vile inaendelea. Yeah.
Kwa hivyo ungetaka nini haswa ifanyike kwa wale viongozi ambao wanafaa kuwa wakiwajibika? Pia kwa Noordin Haji ambaye ni Director of Public Prosecution, unaweza sema nini?
Ningesema wafungwe, lakini sasa ile muhimu sana kwa hii Kenya yetu ni tuangalie kwenye koti zetu. Kwa koti zetu ndio imetuangusha zaidi. Juu sasa mtu akishikwa apelekwe pale akiwa wakuku, anashikwa na anastakiwa na anawekwa ndani. Lakini tukiona mabwanyenye kama hao wanashikwa, lakini hakuna mahali tunafanyiwa. Kwa hivyo mi naona ingewezekana Uhuru atoe amri ama atengeneze another tribunal ya kushughulikia kesi kama hizo.
Asante sana. Akisa, very strong reactions here from residents in Nyeri County who say, some say that they are hopeful that at least this time round, even starting from how President Uhuru Kenyatta is reacting, the probably good is going to come out of this. But there are others say that very strict rules or very strict punishments should be taken on those that will be found liable, given that they have given the example of some of the people who get arrested for stealing, for petty offenses, stealing chicken. They get to serve jail terms of at least 2 to 3 years. But when you look at people who get to commit such capital offenses like those ones who steal billions of shillings, nothing quite happens to them. They also stated that especially here in Nyeri County, the state of the roads are not really interesting or really in good condition, and they say that according to the kind of allocations that will be done here and the kind of job that will be done, they are not at par, given that there's a lot of millions of shillings will be allocated for that particular job, but the kind of work that will be done, they describe that as shoddy job. Therefore, it is a very sad period for Kenyans who say that they expected a lot, but they're hopeful given that the President Uhuru Kenyatta is very clear on fighting this whole corruption scandals in the country. Akesa.
Raquel Muigai for us there in Nyeri. And even as we continue to get reactions from Kenyans on what they think about the kind of scandals, corruption scandals grappling the country currently. Remember, we will be heading to the courts any minute now once that particular case begins, where the suspects of the NYS 9 billion shillings scam have been arraigned in court.